Zangu Waislamu na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa hakika ni jambo zito sana kutoa salamu katika hafla ambayo kuna viongozi wakubwa wa dini na miongoni mwao wako walimu wangu. Namuona Sheikh Mazbani, Sheikh Omar, Sheikh Zahor. Napata mtihani kidogo, lakini kwa sababu jambo lenyewe ni salamu, basi nimwombe Mwenyezi Mungu aniwafikishe nitoe hizo salamu. Lakini kubwa, Mheshimiwa Sheikh wa Wilaya, niombe ridhaa yako japo dakika mbili tu katika hizi salamu zangu kwa niaba ya madiwani wenzangu ambao kimsingi walitamani sana kuwepo hapa, lakini wanadamu tunapanga, Mwenyezi Mungu ndio mwenye mipango iliyo bora zaidi. Lakini tutafahamu sote na Maalim Fiki anajua, jana wakati nazungumza naye jioni nilikuwa Dodoma. Mwaliko wa waheshimiwa wabunge wote kwa majimbo matatu ya wilaya ya Nzega. Tunafahamu bunge limefungwa jana na wote walitamani kuwa hapa, lakini yako mambo yanaendelea Dodoma, kwa hivyo tutosheke tu, kadari ya Allah ndio imesababisha wao wasiwe hapa. Baada ya hapo, mashehe wamesema na waliokuja kusoma milango wamesema sifa nyingi sana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa sifa moja ambayo sisi wote tunaamini na ndivyo itikadi yetu na tutaka tuwe hivyo, kwamba Mtume ni kiigizo chetu sisi, lakini sio tu kiigizo, ni kiigizo chema. Miongoni mwa sifa yake ni pamoja na haya. Mtume anasema haya ni katika imani. Mimi ningewaomba mashehe zangu, binafsi nimepata funzo kubwa sana kwa wazee wangu watatu waliokuja mbele hapa, Sheikh Shabani na mzee wangu na mzee wangu mwingine ambaye amezungumza mlango wa 4 kwa lugha ya Kinyamwezi na Kisukuma. Inatufundisha sisi vijana wadogo kututofautisha wao na sisi katika kuiendea dini. Wao hata ukiwasikiliza namna ambavyo walivyosoma milango yao na ukisikiliza na vijana walivyosoma, mtanisamehe, utaona wao wametamalaki kwenye hii dini kwa kiwango kikubwa sana kuliko sisi. Lakini yako mafunzo, mimi nikiwa mdogo kina Mwalimu Zahoro ananifundisha, Sheikh Omar, Sheikh Mwazbani, Mzee tuambia haya ni miongoni mwa imani. Mashehe zangu tafadhalini sana, tufundishe jamii yetu, tuirudishe kwenye track iwe na haya. Vijana wakipata haya hawatovaa suruali chini ya makalio. Wakiwa na haya, hayupo kijana wa kiume ataoa mwanaume mwenzie. Wakiwa na haya hakuna mtu atajiuza. Wabillahi tawfik. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.